Unaweza ukampa Yesu makofi, unaweza ukafanya zaidi. Amen, amen, amen. Kabla sijaenda kwenye somo la leo au session ya leo, naomba nizungumzie vitu ambavyo vinafanya tunakosa ile nidhamu ya ushuhudiaji. Namba moja ni hofu. Kuwa na hofu huwa inasababisha tusiwe na ujasiri wa kushuhudia. Amen. Namba mbili, kukosa imani, hivyo hutupelekea kuenenda kama mwanzo. Kukosekana kwa imani huwa inasababisha tuende bila kuwa na matumaini yoyote. Kwa hiyo tunajiendea kama watu ambao hatuna Kristo ndani. Amen. Namba tatu, maamuzi, kutokuamua. Maana hata ukiwa hapa kama hujaamua kushuhudia we mwenyewe, Mungu hakulazimishi. Ingawa anataka ufanye hivyo, lakini hakulazimishi. Mungu wetu hakulazimishi kufanya kitu, unaamua mwenyewe. Namba nne, kuchagua. Kuchagua sana, moyo ni mdanganyifu. Unachagua niongee na nani, nizungumze na nani, huyu anafaa niongee naye, huyu hafai niongee naye. Hakuna mtu ambaye hafai kusikia habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu wote wanafaa, na moyo ni mdanganyifu. Kwa hiyo ukiusikiliza moyo sana utakudanganya. Amen. Namba tano, kukosa ufahamu, kutokuwa na maarifa ndio inasababisha watu tusiwe na ujasiri wa kushuhudia. Namba sita, ushauri mbaya wa marafiki wabaya. Ushauri mbaya wa marafiki wabaya. Makundi ambayo yanatuzunguka yanatulisha nini au yanatushauri nini? Amen. Namba saba, maombi kukosekana. Kukosekana kwa maombi. Wakristo tumekuwa wavivu sana wa kuomba. Hatuna ule moto ile kundi ya zamani kusema tunaenda mlimani kufunga siku 7. Sasa hivi hamna tena. Kwa hiyo turudishe zile nguvu za kuomba. Kila kitu tunapata kwenye maombi. Amen. Kama unataka kumsikia Mungu lazima uwe unaomba sana. Uwe unasoma neno sana. Kama unataka chochote kitokee kwenye maisha yako lazima uwe unaomba sana. Yaani huwezi kukwepa maombi alafu unategemea muujiza. Hakuna muujiza wa namna hiyo. Kila kitu lazima tuatamie kwa maombi. Ni kama kuku anapotaka kuengua vifaranga lazima afunike mayai yake. Kwa hiyo na wewe unapotaka kutoa matokeo yoyote kwenye ufalme wa rohoni ije kwenye ufalme wa damu na nyama, au kwa namna ambayo tutaona matokeo yake, lazima ukae kwenye maombi. Amen. Namba 8, matarajio yaliyo nje ya mapenzi ya Mungu. Kutarajia kitu ambacho Mungu hajasema wala hajazungumza na wewe. Unatarajia vile Biblia inasema tusinie makuu. Unakuta mtu kaingia kazi yake analipwa 70,000 kwa mwezi, alafu anasema namwamini Mungu atanipa V8. Hamna hiyo kitu. Haiji kirahisi hivyo. Unatarajia kitu ambacho kiuhalisia kiko nje ya bajeti yako. Sio kwamba Mungu hawezi kufanya, anafanya, lakini hajakuambia. Kwa hiyo unapotarajia kitu ambacho Mungu hajakisema ni kwamba ni sawa na kupiga upepo rangi. Kwa hiyo mwisho wa saa unaona Mungu ni muongo, lakini kiuhalisia Mungu hajakuambia, ni wewe unatarajia kitu ambacho hakiko kwenye mapenzi yake. Amen. Namba 9, unasumbuliwa na roho ya kutangatanga. Na unakuta Mkristo Jumapili anasali kanisa ile, Jumapili ijayo kanisa lingine, Jumapili nyingine, yani hana sehemu rasmi ya kusema hapa ndipo nalishwa kiroho. Kwa hiyo anatangatanga. Hata baraka zako zinakuja kwa kutangatanga. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ili baraka za Mungu zije sehemu, lazima uwe sehemu kwenye madhabahu ya muda mrefu ambao Mungu anajua nikienda Kalvari na mkuta fulani. Kwa hiyo baraka zako zinakuwa pale kulingana na ulipokaa. Ukiwa kanisa hili, kesho huko lingine, na maana hata ule malaika anayeleta baraka zako anaelewa sasa unakuwa wapi. Kwa hiyo mwisho wa saa anakusubiri kwanza utulie na wewe. Kwa hiyo unakuta wewe unahangaika kutafuta miujiza, alafu Mungu anakusubiri utulie kwanza ili miujiza itokee. Kwa hiyo unajikuta unatarajia kitu ambacho hakiwezi kutokea. Tulia sehemu moja, Mungu ni yule yule. Mungu aliyoko Kalvari ndio wewe utakayemkuta sehemu nyingine utakayeenda. Kwa hiyo msubirie hapa hapa alipokuambia ngoje. Amen. Ndio maana tunaona wale mitume Yesu aliwaambia kaeni hapa mpaka atakapokuja. Na maana kaa sehemu ulipo mpaka atakapokuja. Amen.
Namba 10, kutokuwa na ujuzi sahihi. Sasa ujuzi sahihi ambao tunautaka tuna apply kwa neno la Mungu. Ukiwa Mkristo alafu si msomaji, huwezi kuwa na ujuzi sahihi. Kwa hiyo ukiwa msomaji unapata ujuzi sahihi. Unaposhuhudia kitu, Mungu anasema hivi kwa sababu najua kaongea hivi. Kwa hiyo una ujuzi sahihi wa kitu unachokizungumza. Amen. 11, upendo kupungua. Upendo kupungua. Sasa hivi upendo wa wengi umepoa, na Biblia inatuambia upendo wa wengi siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kwa hiyo upendo ukipoa huwezi kumshuhudia mwenzako maana haumpendi. Hata huwezi kutangaza Injili, na kwa bahati mbaya usipompenda jirani yako, tafsiri yake ni kwamba haumpendi Mungu. Kwa hiyo Mungu atafsiri kwamba unamchukia huyo leo yule aliyoko jirani yako, lakini wewe anatafsiri kwamba unamchukia yeye. Amen. Kwa hiyo ukimchukia mwenzako, tafsiri yake ni kwamba umetuambia unamchukia Mungu. Namba 11, namba 12, alright? Ukosefu wa neno la Mungu. Jaza ndani yako neno la Mungu. Jaza ndani neno la Mungu. Jaza ndani neno la Mungu. Vitu vyote hivi vimebebwa na vitu viwili tu. Neno, maombi. Neno, maombi. Muujiza unaotaka umebebwa na neno, maombi. Kila kitu unachotaka kimebebwa na njia hizi mbili, neno, maombi. Basi hakuna njia nyingine. Hakuna njia ambayo uta access pako kwa namna nyingine kama hauombi. Hata Yesu alisema namna hii haitoki bila kufunga na kuomba. Ina maana maombi ya kuomba inahitaji kujikana. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake mfunge na muombe. Mjikane, yani muhakikishe mnanyima miili yenu chakula, lakini muhakikishe roho zenu zinakuwa na uwezo mkubwa. Kwa tafsiri yake ni unakonda mwili lakini kiroho umenenepa. Amen. Mungu atusaidie sana kusimama kwenye zamu zetu. Tunaendelea na nidhamu za kiroho. Kama ukuwepo, leo ni siku yetu ya 4 na kesho ni siku ya mwisho, na tulikuwa tunazungumza kuhusiana na nidhamu za kiroho. Tulianza na nidhamu ya usomaji wa neno, tukaja nidhamu ya ushuhudiaji, tukaja nidhamu ya ufuasi. Leo tutaangalia nidhamu ya ibada na nidhamu ya utoaji. Nidhamu ya ibada na nidhamu ya utoaji. Kesho tutamaliza na nidhamu ya maombi na nidhamu ya kufunga. Sasa hivi vitu viwili vina majina tofauti, lakini vinapatikana au vinakuwa na nguvu vinavyotengenezwa kwa kitu kimoja. Amen. Ndio maana tumevichanganya, na maana vinahitajika viwe pamoja ili viweze kufanya kazi. Nasafiri pamoja eh? Amen. Kwa hiyo kama unaandika, andika nidhamu ya ibada kwenye mabano, alafu nidhamu ya utoaji. Kwa hiyo nitamwomba Mungu anipe neema ya kufundisha somo moja lenye vichwa viwili, ndio ninaanza leo. Kwa hiyo naomba Mungu anipe neema hiyo ya kuzungumza kama anavyotaka. Amen. Na katika nidhamu ambazo tumejifunza zote zote, sijasema uchague zote, inatakiwa kama Mkristo uwe nazo na tuone ukivifanyia kazi. Kama umesema umeelewa, tunatamani kuona mwenendo wako umebadilika, ndio tutaelewa kwamba umeelewa. Lakini ukituambia umeelewa na hatuoni, ni kwamba tunaelewa kwamba hujaelewa. Amen. Na nilishasema kwamba Mungu anachokifanya mhukumu mtu wake kabla hajamfundisha. Anakufundisha kwanza, ukijifanya hujaelewa, sasa ndo anaanza kukuhukumu. Maana anakufundisha kwa sababu anakuhukumu kwa sababu anajua unajua. Adhabu yake inakuja kwa sababu anajua ameshakufundisha. Kwa hiyo uwe tayari kwa kufanya kitu kabla Mungu hajaanza kuadhibu. Maana Biblia inasema Mungu ampendaye anamrudi, na maana kwamba anamuonya. Sasa Mungu akikuonya, my friend, ni kazi ngumu sana. Amen.
Wewe kitu kusikia Mungu ananionya alafu unacheka, unajua anakuja kukuonya akikuchekea. Akishuka sijui, hakuna rangi utaacha ona. Amen. Namba moja, tunaposema tunaenda ibadani kwa lengo la kufanya ibada. Tunaposema tunakwenda ibadani kwa lengo la kufanya ibada, tafsiri yake ni kwamba tunaenda kwenye mkutano ambao anaendesha Mungu. Tunaposema tunaenda ibadani, tafsiri ya ibada ni kwamba tunaenda sehemu ambayo anayezungumza au ule mkutano anayoendesha ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo unapokuja tarajia kukutana na Mungu, sio kukutana na mhubiri. Amen. Kwa hiyo tunasema tunaenda ibadani, tafsiri yake tunaenda kwenye mkutano wa Mungu. Tunaingia sehemu ambayo anayezungumza ni Mungu, sio mwanadamu. Kama tunavyosema tunaenda kwenye mkutano wa rais, tunaenda kwenye mkutano wa chama fulani, tunaenda kwenye mkutano wa kitu fulani. Amen. Hata tunaposema tunaenda ibadani, tafsiri ya ibada tunaenda kwenye sehemu ambayo anayeongoza ule mkutano ni Mungu, sio mwanadamu. Sasa kuna nidhamu, nimesema nidhamu ya ibada kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatakiwa uvizingatie unapokuja ibadani. Naombeni msaidie watoto wa nyamaza. Tunaposema tunaenda ibadani, kuna vitu ambavyo vinatakiwa tuvizingatie pale ambapo tunasema tunaenda ibadani. Muda tuliojipangia, Mungu afungwi na muda, lakini anaheshimu maamuzi ya mtu. Mkisema tunakutana saa 4, wewe ukaja saa 5, ni kweli umekuja, lakini umevunja utaratibu wa Mungu. Amen. Kwa hiyo usipoheshimu maagano yake, wewe tumekuambia njoo saa 2, tafsiri yake tutaelewa baadaye huku tunapoendelea. Kutoka 35 mstari ule wa 4 na wa 5. Kutoka 35 mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi: Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda, aliye tayari ayalete matoleo dhabihu na fedha na shaba. Msingi wetu tunaupata kwenye mstari wa 4, anasema kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloamuru Bwana. Amen. Mungu, ninakushukuru kwa saa hii tena, nijalie mtoto wako na mtumishi wako kunena sawasawa na ulivyokusudia. Tujalie watoto wako kuelewa kwa kadiri ulivyotaka tukuelewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Sasa Musa anaposema, kisha Musa akanena na mkutano wa wana wa Israeli akasema, neno hili ndilo aliloamuru Bwana. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wana wa Israeli walikuwa ibadani, alafu anayezungumza kupitia Musa ni Mungu. Kwa hiyo Musa anachokizungumzia, anazungumzia kile ambacho kilikuwa ni wazo la Mungu. Maana yake kama angekuwa Mungu angezungumza kama watumishi wake wanavyozungumza. Tafsiri yake ni kwamba sisi tumefanyika kama hii mic hapa, tukuze sauti usikie kitu Mungu anachosema. Lakini kiuhalisia anayezungumza ni Mungu ndani ya watumishi wake. Kwa hiyo Musa anasema neno hili ndilo alilosema Bwana. Kwa hiyo unapokuja ibadani unatarajia kukutana na Mungu. Na ukija kwa mentality hiyo, tegemea kukutana na Mungu. Amen. Hesabu sura ile ya 14, tasoma mstari wa 7 mpaka wa 13. Hesabu 14 7 mpaka 13 anasema hivi: wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo nchi
Nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Mstari wa 9, lakini msimwasi Bwana wala msimuogope wala wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Mstari wa 10, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Akasema, lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe, ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. 11, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa wananidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwatoa watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Sasa Mungu anachokisema ni kwamba baada ya ule mkutano kukutanika, wale waliokuwa wanakuja kuzungumza alikuwa ni Joshua na Caleb. Lakini walipoanza kutaka kuignore au kukidharau kile wanachokisema, Mungu akatokeza pale akasema, wananidharau hata lini? Tafsiri yake ni kwamba unapokuja ibadani, mhubiri anahubiri, alafu unaona hili neno alinihusu mimi lina watu wengine. Tafsiri yake ni kwamba umemdharau Mungu aliyeruhusu ule mtumishi kuzungumza na wewe kile kitu anachozungumza nawe. Kwa hiyo wewe umekuja kwenye mkutano kumdhihaki Mungu. Na tunaona Mungu hapa amerudi akamwambia Musa, nitawapiga. Maana yake unapotoka nje ya kile unachofundishwa, umetoka nje ya mapenzi ya Mungu, na tafsiri yake unatafuta adhabu ya Mungu. Hata Wakristo wengi tunakuwa na vita ambavyo tunajua ni shetani ameviinua, lakini si shetani ameviinua, ni Mungu kaviinua katika. Kwa nini? Tunaingia ibadani tunafundishwa, alafu tunajifanya kama hatujaelewa, tunamdharau Mungu. Unaambiwa ibada muda wa kuingia ni saa 4 kamili, wewe unakuja saa 5:30. Maana yake unamwambia Mungu kwamba wewe hata muda uzingatie. Kwa hiyo hata nikiingia saa 4, saa 5 hauzingatii muda. Hata tunapokubaliana kwamba inatakiwa tuonane muda fulani, inatakiwa ndani ya ule muda ambao tumejiwekea tuhakikishe tunakuwa waaminifu kwenye ule muda. Maana tulipewa utashi wa kujichagulia muda wa kuingia ibadani wenyewe. Na kama tumepewa utashi wa kuchagua muda wa kuingia ibadani, Mungu anatarajia aone uhudhuriaji kama tulivyojipangia unaenda sawa. Hasa kama hauna nidhamu ya ibada, hujui anayekuja kuzungumza ni Mungu, wewe utakuja muda ambao unaujisikia wewe. Lakini kama unajua anayezungumza ni Mungu, huwezi kuja muda ambao unajisikia wewe. Kama yeye amekuja saa 4, wewe ni nani usije saa 4? Sijui kama tunaelewana. Maana unaposema saa 4 kamili, saa 3:30 Mungu yuko hapa anatusubiri. Kwa sababu hata Musa aliambiwa ninatangulia mbele yako. Maana yake mimi nakuwa nimekutangulia ili kukuandalia makao. Unaposema saa 4 kamili natakiwa tuwe hapa, saa 3:30 Mungu yuko hapa tayari. Anaandaa makao. Akiona kuna watu ambao wanakuja saa 3:30, yeye anakuja saa 3 kamili. Akiona kuna waaminifu wa saa 3 kamili, anakuja saa 12 kamili kwa unamkutano. Ili akuandalie makao. Hata kama Mungu ametangulia sehemu, wewe ni nani unakuja kwa muda ambao unajisikia wewe kuja sehemu? Hivyo ni vitu vya kujiuliza tu kama wapendwa. Mungu aliyekuumba wewe, mwenye mamlaka juu yako, akiamua kukuchukua saa hizi hakuna kumuuliza, anaondoka na wewe, hata wewe mwenyewe huwezi kumuuliza kwa nini umeniua. Yeye hana mtu wa kumpa uzima, alafu uzima wako unavyoona Ona una nguvu iko katika mikono yake. Akiamua uumwe sasa hivi anaachilia tu. Akiamua kufanyia chochote anaweza kufanya. Alafu mwenye mamlaka hayo yote yeye anawahi ibadani, alafu wewe usiye na mamlaka kabisa unachelewa kuingia ibadani. Hiyo ni dharau ya aina gani? Hivi wewe kama mzazi unamwambia mtoto wako tukutane saa 5 kamili, alafu wewe saa 5 kamili umekuwa mwaminifu, umefika pale. Yeye anakujia saa 6, unajisikiaje? Vibaya sana. Hata kama wewe unajisikia vibaya, hata hivyo hivyo nawe unapochelewa ibadani au usipozingatia kile ambacho umekubaliana, Mungu anajisikia vibaya kama unavyojisikia wewe vibaya. Maana kitu ambacho wewe unajua ni kibaya kabisa kwako, usikifanye kwa Mungu. Kama wewe umeshaona hiki ni kibaya kwangu, kwa Mungu ni kibaya pia. Kile ulichokiona hiki ningefanyiwa mimi ningefurahi, mfanyie Mungu naye atafurahi. Sasa wewe unataka kuja, unakuja ibadani umechelewa, alafu unamwambia Mungu majibu ya maombi yangu unayo wewe. Ana majibu ya maombi yako lakini hatakupa. Maana ungejua kwamba majibu ya maombi yako yako kwake, ungewahi ili aone uaminifu wako. Hata unakuja kuna vitu ambavyo tunaviomba tunaona havitokei. Havitokei kwa sababu Mungu anajua wewe sio mwaminifu. Hata nikikuletea sasa hivi hauwezi kuja. Kuna watu ambao walikuwa wanawahi ibadani wanasema Mungu nipe mume, Mungu nipe mume, Mungu nipe mume. Alipopewa mume tu akaanza kuchelewa. Ibadani alikuwa anakuja saa 3, sasa hivi anakuja saa 4:30, saa 5. Ukimuuliza nilikuwa namwandalia mume wangu, unajua nimeolewa. Yaani umepewa kitu alafu unaona yule aliyekupa hana thamani kuliko yule ambaye umepewa. Alafu ukiangalia ni mtu ambaye anaweza akachukuliwa muda wowote akakuacha. Kwa nini kama unataka umwandalie mume wako, kama unaona una changamoto ya kuamka asubuhi, kwa nini usimwandalie vitu vya anavyohitaji usiku? Hapo asubuhi kawaida. Ulipopata mtoto tu ghafla mambo ya kuomba kidogo unasema nina mtoto, mtoto analia. Mtoto wako yuko mikononi mwa Mungu. Maana yake kuna muda ambao Mungu akikasirika amue, anaondoka na mtoto wako. Utabaki unalia unasema Mungu nikumbuke, kumbe laana umeitengeneza wewe. Ndio maana Biblia inasema na watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa kuu. Maana yake usipomheshimu Bwana, Mungu hana muda wa kufundisha watoto wako. Sasa tegemea vita kuu. Maana kama kuna amani kuu, kuna vita kuu inakuja kwenye familia yako. Tunaona ndoa nyingi hazina amani, lakini tatizo ni hawamheshimu Mungu hata kwenye ndoa yako. Kwa Mungu anasema basi kama mmenikataa, maana Biblia inasema katika kitabu cha Waibrania anasema kama vile walivyonikataa katika fahamu zao, ndivyo nami nimewakataa wazifate tamaa zao. Na maana Mungu anakukataa kwenye familia yako. Unaona familia inageuka kuwa mwiba. Unaanza kusema shetani, shetani. Ah, hakuna cha shetani kwa Mkristo. Kuna Mungu. Umeamua kwenda unavyoenda, Mungu anasema sawa, nenda. Na mimi acha niendelee na shughuli zangu. Ghafla unaanza kuona laana zinakuja kwenye maisha yetu. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati nafikiri kwenye 28, Mungu alikuwa anazungumza anasema tena itakapo msipoitii sauti ya Bwana Mungu wenu, laana hizi zitawajilia na kukupata. Huko kwenye ndoa mwenzi wako alikuwa mwaminifu, ghafla anaanza kutoka nje ya ndoa. Kumbuka Biblia inasema utaoa mke na mume na mtu mume mwingine atalala naye. Maana yake anayemwandaa wa kulala naye ni Mungu. Wewe hausikii? Hata unakutana naye. Hata kama anasema mke analala na mtu mwingine, na maana mume wako anachukuliwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo unaanza kusema oh, kuna laana kwenye familia. Laana umeitengeneza wewe. Maana hukufanya bidii kutii sauti ya Mungu. Wewe ulijisikia tu kama unavyojisikia, ukajiamulia kama unavyojiamulia, subiria matokeo kama ulivyoamua. Usitegemee atakuja matokeo tofauti na ulivyojichagulia. Yanakuja vile vile kama ulivyo. Biblia inasema msidanganyike, Mungu haziaki. Akipandacho mtu ndicho atakivuna. Hata wewe huwezi kupanda maharage umwambie Mungu natarajia kuvuna mahindi. Wakati umepanda maharage, utavuna maharage yako. Chochote kile unachokipanda kwenye ufalme wa Mungu, tegemea kuvuna kwenye ufalme huu wa dunia.
Maana ufalme unaotakiwa uje hapa duniani ili mapenzi ya Mungu yaonekane ni ufalme wa Mungu kwanza, alafu mengine yanafuata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mengine mtafanyaje? Mnazidishiwa. Inazidishwa pale ufalme wa Mungu unapokuja duniani, unakuja na vile vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Kwa hiyo ukiona kuna upungufu wa vitu unavyovihitaji, ufalme wa Mungu haujaja bado kwenye maisha yako. Amen. Kwa hiyo kama tuko kwenye harakati za kutafuta ufalme wa Mungu, sisi ndio inatakiwa tuwahi kuliko Mungu mwenyewe. Wewe unataka